Malaikati, wanangoja jingine ili wafikiwe na malaika. Au yati rabbuka, au wafikiwe na Mola wako. Au yati ba'du ayati rabbika, au ziwafikie baadhi ya aya za Mola wako au dalili za Mola wako. Yauma yati ba'du ayati rabbika, na pindi zitakapofika hizo baadhi ya dalili za Mola wako. La yanfa'u nafsan, haitamfaa mtu imani ya nafsi yake, imanuha, imani ya nafsi yake. Lam takun amanat, hali ya kuwa kabla ya hapo hakuwa mwenye kuamini. Fi imaniha khaira, hata kama imani yake iwe ya kheri. Qul intandhiru inna muntandhiruna, sema ngojeni nasi tunangoja. Allah anasema katika kauli yake, wanangoja jingine ili wafikiwe na malaika au wafikiwe na Mola wako, au ziwafikie baadhi ya aya au dalili za Mola wako. Na pindi zitakapofika hizo dalili za Mola wako, haitamfaa mtu imani ya nafsi yake, hali ya kuwa kabla ya hapo hakuwa mwenye kuamini. Sema ngojeni nasi tunangoja. Sema ngojeni nasi tunangoja. Ndugu zangu katika imani, inatakiwa tuamini ya kwamba dalili za kiyama zipo na zitakuja. Allah anaeleza kwamba dalili hizo za kiyama zitakapofika, zitakapokuja hizo dalili za kiyama, afanye amali ya kheri haitokubaliwa mbele ya Allah, kwa sababu muda huo utakuwa ushapita. Huu ndo muda wa kufanya istighfari, huu ndo muda wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ni muda huu, muda wa kuslimu ndo muda huu. Unasubiri dalili za kiyama zifike, ndo dalili za kiyama zifike, na zikifika hizo dalili za kiyama, kama uslimu fanya mambo ya kheri, muda utakuwa umekwisha. Sawa sawa kama ni bure tu, yani bure, hujafanya kitu chochote. Yangu katika imani. Na Mtume anaeleza siku moja masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa chini ya ghorofa. Mtume alikuwa juu ya ghorofa, masahaba alikuwa chini ya ghorofa. Sasa wale masahaba walikuwa wakiongea ongea, Mtume akateremka kutoka chini, akateremka kutoka juu akashuka chini. Aliposhuka chini akafika mpaka kwa masahaba zake, akawauliza, enyi masahaba wangu, katika imani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, mnaongea nini? Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, Sisi tunaongea kuhusu kiyama. Sisi tunaongea kuhusu kiyama. Mtume